Kwanza hongera kwa ushindi siku ya leo na alama tatu. Naona umeanza kunenepa. Pengine nini kinawapa imani mashabiki wa Azam FC na je, mnauona msimu huu mkienda kufanya jambo?
Bwana, lazima tunenepe cha kwanza. Kwanza tunajivunia timu yetu ni mzuri, timu safi, tuna imani na kocha. Kwa hiyo lazima tunenepe. Ushakuwa na mambo mazuri lazima unenepe. Hakuna kitu kisichopenda kizuri yani. Yeah.
Na pengine ndani ya kikosi cha leo, ndani ya dakika 90, mchezaji gani ama wachezaji gani hasa ambao wamekukosha kweli kweli?
Kiujumla wachezaji wote wamecheza vizuri. Wamecheza vizuri, wamecheza bato zuri, mpira ambao wanacheza fresh. Kiujumla wachezaji wote wamecheza vizuri. Hakuna mchezaji ambaye ameniangusha kwa leo.
Na mmepitia nyakati ngumu mashabiki wa Azam kipindi timu bado ikiwa inasuasua. Sasa hivi pengine kikosi chako unakionaje?
Kweli tumepitia kwenye nyakati ngumu kama maisha tu, maisha yana shortcut, lazima upitie changamoto nyingi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, management imekaa vizuri, imepanga vizuri. Sasa hivi timu inatia raha, tutoke mabibo wapi wapi, una shauku ile ya kuiangalia timu yako kama timu. Kwa hiyo ni jambo zuri kweli, tumepitia kwenye nyakati ngumu, lakini sisi tuko nyakati nzuri, ni maana tunanenepa. Sasa hivi Azam sita, Azam peke yake imalizie Barcelona ama ni City ya Bongo, kwa sababu tunapiga tachi nzuri, tunafunga magoli safi, hatutaki zile michongo michongo, sijui penalti nini na nini. Hizo tunawacha upande wa pili wa Kariakoo, Simba na Yanga. Sisi hatuna habari, tunacheza mpira, tunafunga magoli halali. Yeah.
Kikosi chako cha Azam sasa hivi unaweza ukakilinganisha na mapacha hao wa Kariakoo?
Hatuwezi kuwalinganisha wale kwa sababu Simba na Yanga siku zote zishafeli. Tulinganisha na Al Ahly, Kaizer Chiefs, Mamelodi, Isaula, ndio nafanana na Azam FC sasa hivi, sio Simba na Yanga. Simba na Yanga zishafeli kitambo. Sisi hatuwezi kuwa role model wetu hata siku moja. Yeah.
Na maana mashabiki wa Azam kupata raha kidogo tu mnaanza kujifananisha na mabingwa wa kombe la mabingwa Afrika.
Sio kupata raha kidogo, ni raha endelevu. Tutakuwa tunapata raha kila siku kutoka tunamwamini kocha, tunaamini uongozi. Umekaa sawa, tutapata raha, burudani full time yani.
Pengine una nini cha kuwahimiza ama kuwaeleza mashabiki wenzio wa Azam FC?
Waendelee kuisupport timu kama timu sasa hivi imetulia, kusio na zile chokochoko, swala migongano kwenye timu ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo support timu, timu iko vizuri bila shaka.
Idris, tunamuona Prince Mpumelelo Dube amerejea kwenye kikosi. Pengine matumaini yako wapi kwa Prince Dube?
Matumaini yako vizuri, Prince Dube karudi vizuri, Idris Mbombo naye karudi vizuri, kacheza mpira mzuri. Tunaweza tukasema mpira wachezaji ni kama familia ndani. Baba anaweza kawa na mazingira tofauti na watoto wanaweza wakawa hivyo, lakini sasa hivi kocha yuko vizuri na wachezaji wako safi. Kwa hiyo wachezaji wote wamerudi safi, wanacheza mpira kupambana mzuri, tutapata matokeo kila mechi.
Bwana, shukrani.
Asante sana.
Asante sana.